Wale jamaa walianza kukaa nyuma, Yanga wamefanya Offen Chikola ndo alikuja akapush na ukaona magoli yaliyopatikana. Aziz Andabwile to me nampongeza Ramovic. Kuna wakati huyu kocha nani huyu Romain Folz utampongeza tu kwa namna ambavyo alimwamini Andabwile akampa nafasi. Leo Andabwile anamweka Musa Balla Conte bench. Alafu waandishi sometime mnawasifia tu wageni wakipanda ndege wameshuka na visa na nini, lakini wazawa kama hawa hamwasemi. To me nafikiri man of the match ndio yeye, kama sijatazama amepewa nani, lakini to me ana deserve kwa sababu leo hakufanya makosa mengi kama wachezaji wengine. So yeye ndo ameweza kuproduce, amempa nafasi, anaonyesha ubora wake, anayo confidence na vitu kama hivyo. Lakini the rest players Yanga wana kikosi kikubwa. Sead Ramovic kikosi kinataka kumpalia. Mimi nafikiri ni Romain Folz.
Romain Folz.
Ai bana, nampoteza kwa sababu ananichanganya sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi hajapoteza. Ndio kitu ambacho wananchi wana kiburi, wanaweza kuambia okay, kocha wetu mtamsema, lakini hajapoteza. Amecheza mchezo wake dhidi ya Rayo akampiga 3 pale kwa 1. Huyo Andabwile akafunga, lakini baadaye akaendelea kumwamini. Akaja akacheza dhidi ya mtani Simba, sio? Akamfunga, akamfuata Wiliete Benguela pale Angola, akampiga chuma 3, si ndio? Ametoka hapa akashinda kwenye mchezo wake wa ligi, akapiga tena chuma 3, akampiga Pamba, wanatipilindanda wanakawekamo. Ametoka hapo akaja akampiga tena jamaa goli 2. Kwa hiyo utasema sasa nikitaka kumsema kama anafunga, lakini kufunga is not a big deal bro. Funga lakini watu wa enjoy football. Funga watu wapate sexy football, watu wapate mpira wa kirembo. Tuone zile patterns, tuone zile namna ambavyo gusa achia tuende kwao zinaguswa. Unamwona Pacome ana flow, unamwona Max ana enjoy kucheza mpira, unamwona Lassine Kouma anapiga visigino, unamwona huyu mwamba mwingine nani? AI anafanya kazi yake. Hatutaki tu kuona eti pira ngungwa ngungwa, pira ngogo, hatutaki pira gumu, hatujazoea kuona hivyo vitu. Kama wachambuzi tunataka kuona sisi raha. Yanga ndio timu ambazo mara zote waga ukiichambua na enjoy kuizungumzia, lakini kuna wakati sasa kama nataka kukupa ukakasi. So kocha anapaswa kubadilika ndani ya muda mfupi alionao, ajue kikosi chake, atengeneze timu haraka sana. Wananchi wasisubirie kipindi cha pili. Sasa hivi wananchi wanasema oh, sisi tunafanya kazi bana. Tuko tunauza nguo Mawinga, tuko mtaa wa Grey hapa, tunasubiria kipindi cha pili tukaangalia burudani. Wananchi hawajazoea hivyo vitu.
Bwana, nafasi ya Khalid Aucho ni kama inapelea pelea hivi.
Aucho wa wapi tena unamuuliza wakati hayupo hapa?
Nimeona pale leo amecheza Duke Abuya peke yake pale, ile nafasi kama inapelea hivi.
Aucho tena? Kwani Aucho yuko pale?
Ile nafasi ya Aucho ile ambayo ametoka pale kama inapelea.
Aucho kashapotea. Kwani si Andabwile ndio anacheza namba 6?
Hey.
Ndio namba Aucho.
Hey.
Yaani Andabwile yule leo Aucho anamrudisha akacheze pale mzee. Aucho hauwezi ukamkosea heshima na adabu kwa kile alichokifanya ndani ya Yanga. Lakini age matter. Now age yake inasogea. Hatakiwi kucheza timu yenye pressure kama Yanga, na akirudi of course labda akachukua nafasi ya Balla Conte, lakini sio Aziz. Aziz tayari amesha click na anafanya mambo mengi sana atokee. Amefunga, si ndio aliofungua pale? Kwa hiyo utaona namna ambavyo kazi anaifanya, na nafikiri Balla Conte ndo kumtazama zaidi kwa sababu aliimbwa, lakini pia usimpe pressure sana Balla Conte kwa sababu hata Aziz Ki alipofika naye alichelewa sana kuingia kwenye mfumo. Faisal alikuwa anacheza sana nafasi yake, lakini baadaye Aziz Ki ndo akaja akarejea, na leo hii tunamzungumzia anacheza Wydad Casablanca.
Okay.
Yes.
Ni wakati sahihi wa Prince Dube kuwekwa bench na Andy Boyeli.
Prince Dube kusema kweli anapaswa kulala, sio benchi tu. Kuna wakati unamweka benchi. Mweke benchi, mweke yani Boba Boeli tuone naye ana kitu gani, kwa sababu Dube ile mechi waliocheza na hawa Wiliete Benguela alipata almost karibia nafasi 4 clear chances, akaja akafunga moja. Leo tunaona anazunguka tu pale uwanjani, hakuna anachokifanya, hana kabisa on target hafanyi vitu vingi vitokee. So kocha lazima ajue wachezaji gani anapanga. Mimi kama ni kocha huyu sasa hivi Romain Folz, kipindi cha kwanza weka kile kikosi cha Yanga ambacho tunakijua. Pacome asikosekane, Maxi Mpia Nzengeli asikosekane. Sawa eh? Najua Mzize ameumia.